Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye umechagua kuwa na maana familia wetu kwa kuhakikisha kwamba tayari usha subscribe. By the way, nikukumbushe tu, huenda ikawa unapita pita YouTube alafu ndo mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Moja kati ya update ambazo tunazo kutoka pale Msimbazi, tunaambiwa ajibu amjibu ama ajibu ajibu mapigo ya Clatous Chama. Majibu gani, mapigo gani? Hebu tuende sambani kwamba kiungo mzawa ndani ya Simba Sport Club, nikimzungumzia Ibrahim Ajibu Mwite Bigomba ama Kadabla, amejibu mapigo ya kiungo mwenzake Clatous Chama mwamba wa Lusaka kwa kutoa pasi ya mwisho ya kisigino iliyoleta bao ndani ya Simba Sport Club. Septemba 20 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Chama alitoa pasi ya kisigino kwa Chris Mugalu ambaye alifunga bao wakati Simba ikishinda mabao 4-0 ukiwa ni mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City dakika ya 85. Lakini baada ya Chama kufanya hivyo ama baada ya kufanya balaa hilo, Ibrahim Ajibu ambaye hajawa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza msimu huu, juzi Jumanne alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon uliochezwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ni kwamba kwenye mchezo huo ambao Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, Ajibu alicheza dakika zote 90 na kumlipa Chama kwa kutoa pasi ya kisigino iliyozaa bao la pili lilofungwa na Mugalu dakika ya 46. Kwa sasa Simba inajiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Gwambina FC unaotarajiwa kuchezwa Septemba 26, ni kesho mwaka huu, uwanja wa Mkapa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Media. Asante kwa wote ambao tayari msha subscribe. Niseme tu sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia mtandao wetu wa kijamii wa Instagram kule tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa kulike, kushare na kucomment pia. Kwa heri.